Peter Salasya may look drunk, may sound drunk, but he has a very pertinent point, a point that we cannot afford to ignore. Peter Salasya has decided to take on two ODM member of parliament from the Luo Nyanza region, that is Peter Kaluma and Millie Odhiambo. And Peter Salasya states that the two are only elected because of singing ODM. In other words, he's saying that without ODM, they are nothing. They cannot succeed in any elective position. And he said that Kaluma is on record saying that he only goes to his rural home to sing ODM, and that's enough for him to be re-elected. I don't know your thoughts about what Peter Salasya is saying. Is he drunk? Is he making sense? What are your thoughts, guys? Let's listen to him.
Because the older people, like ukiangalia kina Kaluma, kina Millie, they are done. They are nobodies. They are busybodies. The only thing that they can benefit is to shout harder. And they are on record. Opondo Kaluma has been saying that bora ya shout Raila tosha. He is guaranteed of coming back to the parliament. Na angalia hao watu wakipata, they don't do work. Wanapotelea huku Nairobi. They are not like people like us. Every time we are on the weekend, we are coming up with initiatives, and that is what. Sasa wewe kama wewe ni kijana, unatusi kijana mwenzako. Na hiyo ndio imefanya. Na nyinyi nataka niambie our young people from the Luo Nation, don't accept your community to be profiled. Because as things goes like that, the Gen Z are going to profile the entire community that they don't want change. Let us forget about mambo ambayo imeongelewa, oh, sijui nini. Sisi, we are the future of this nation. So if we allow this thing of worshiping Raila, worshiping sijui nani, iendelee, sisi nchi yetu ya Kenya itaenda kupata ukombozi maybe 50 years from now, 30 years from now. And we are the only people who are going to change the politics. And we are, in fact, we had reached at the brim, the bridge. Ndio uliona the political class wameungana pamoja. Because they know that if they don't ungana pamoja, they are done. So what we need to do is to unite together. Tuseme tukashifu. Sijaona hata ni Wajaluo kidogo sana ambao nimeona wakikashifu wale watu ambao wanasema kina Moshi wanaongea, wamelewa, hakuna Mjaluo yote ambaye anaweza wakashifu, wanaongea, wanaongea, wanasema nilipigwa na mafans wa Gabon, wana celebrate, wana celebrate. Na unajui pia ndugu zangu pia wanaona, wanaona, wanaona. Na vijana wangu, pigeni kelele, pigeni kelele mpaka hasa. Nataka hii vita tunamaliza hivi. Nataka vijana wa Luo Nation watoe press statement. Waseme we dissociate ourselves from whatever happened at Nyayo Stadium. Si ndio? Sisi wenyewe tumetusi. Hata Junet alitusi Ruto. Ati Ruto wewe ni kondoo yenye haina meno. Si alitusi, si alisema. Mlisikia wakimpiga. Sasa those are the conversation. No one has an autonomy of goonism in this country.
Mheshimiwa, tunaona pale Nyayo ulienda, ulisema ulienda bila security kwa sababu unajua football is a peaceful game, na hata ukiangalia kule wako Mumias unanga security most of the time. So after this may happen, will you check on your security or what?
Yeah, everything has changed. Everything has changed. My security, I've changed. I've changed the whole my security system, and everything has changed. Sasa saa hivi ni national. Saa hivi utakinisongea papa, ukinisongea nguduro. We. Sasa saa hivi utasiwahi nisongea ovyo ovyo, tunataka kuni attack. Eh? Umesikia chenye nimesema? Nimesema saa hii hakuna kusongea mheshimiwa kwa sababu sasa kuna watu ambao wako na bad intentions. And mimi I used to think Kenyans wanasema wanataka viongozi ambao wana mingle nao. Mimi wakati nilikuja, mimi sipenda kukaa na VIP. Mimi nataka nikuje nikae na wananchi wa kawaida. Sasa kama mwananchi wa kawaida mimi nikikuja pale mnipige, mnataka muone viongozi wakuja wanadressia kwa sunroof, wanafanya hivyo. Is that what we want as Kenyans? Because now everyone will fear moving closer to the hao watu, na pia mkuwe na security haraka. Because me, I'm a very, and I told you, for those who have beaten me, they always die. And when they die, I cry. And because I like crying when I'm alone. I cry, then I say, oh God, why did you do that for that man? Oh, he had a family, he had what, what. So I like crying. At the moment I cry, God does things because I'm a truthful man. And I've always stood with Kenya. I never voted for the finance bill.
As their MPs of Luo Nyanza, they voted for impeachment of Gachagua. What happened after voting for Gachagua? What have they changed? Unaona? Tuendelee mbele.
Mhesh, what? I have a question.
Kuna pale, okay, apparently una condemn Raila, eh? Is the cause of all this. Wewe ni kiongozi sana. Have you ever reached out to him? Ama
Wewe nikuulize, tangu Raila aende AUC, ulisikiaga ameita Kalonzo, ameita kina Eugene, ameita wenzake? Umesikia? Ulisikia? Hata ametoa press statement, hata amewaita amekataa kukuja. Na ulisikia wakati koti ilisema ati wanataka maneno ya Azimio ndio majority, ulisikia akisema na sasa sisi viongozi wa Azimio tukuje pamoja tuongee hii maneno, turudishe nyumba yetu pamoja, we bring change in the parliament. Alafu yeye anaongea huko nje ati SHA ni mbaya, SHA ni mbaya, and yet he has the members of parliament he controls. Why can he order his members of parliament to come and do away with the SHA, with the act of the SHA that brought SHA in place? He's not that like us. So that's why I've said that we are not, in fact, Raila has confused me because my focus was on the key leadership huko mbele. Na yeye alikuwa kama venye alikuwa ameretire kwa politics, and as long as he's in active politics, we will tell him the truth. Akiretire, kama yeye ni mzee anataka heshima, awachane na siasa. Umesikia wewe, wale vijana ambao mlinipiga, nasema mwambie baba mzee Raila ya kwamba akitaka heshima atoke kwa siasa.
Mhesh.
This ideology, there is this ideology which says,
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
Peter Salasya is fighting for kingpin in Western. That's why all these stories happening. Do you think that thing is true?
No, I'm not fighting. I always say that leaders emerge. There is no anyone who will come and say, like, for example, today, ati wewe sasa ni kiongozi, ati wewe ni king. You cannot. Leaders emerge. And what we really wanted is that we wanted Raila to be the statesman. But now, what he should stop now commenting on the national issues. And I think that is the only way we are going to respect him. Sasa yeye akirespond, wacha arespondie through his members katika bunge. Unaona? Akirespondia akisema like SHA ni mbaya, we want to see the next week ameleta motion ya mtu wa ODM akisema SHA, we want to remove it. That is the time we are going to respect him. But hii mambo ingine we are not going.
Mhesh, Sunday. Sunday kuna game ya mashemeji. Sijui kama unaenda because tumeona kwa kuna warning pale unaambiwa usikanyage kwa hiyo uwanja.
Bwana, saa hii nimejipanga. Hakuna mtu anaweza shtua mimi. Mliona vijana, niko na vijana Nairobi hapa. Na vijana niko nao. Wakitaka ngumi tutapigwa, tutapigana. Wakitaka mawe tutapigana na mawe. Hakuna mtu atashtua mwananchi wa Kenya siku hii, siku yoyote hapa. Na sisi tutakuwa hapa, nitaenda event yangu niko na event ya kukutana na all form 4 candidates wote kesho. Alafu narudi Nairobi.
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
Mheshimiwa, since uko na shida na Bwana Raila Odinga, do you think you'll continue being in ODM?
Mimi siko kwa ODM na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Saa hii mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge. Unaona? Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua, wakachukua sijui nini. Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani wakuja na mimi supu surely. Hata sasa chakula siwezi lipa huko kwa hoteli ya bunge. That's the only thing I can, you can imagine.
Tukimalizia Mhesh, eh? Talking of